Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Jina naitwa Hamisi Ntahondi. Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Unasikia maneno ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba wewe bila Fiston Kalala Mayele ufanye kazi yoyote uwanjani.
Ni matambo tu, kila mtu anatamba kulingana na jinsi anavyojisikia. Lakini Yanga bila Fiston bado ni Yanga. Hatuwezi kusema kwamba timu bila mchezaji mmoja si timu. Kwamba Yanga bila Fiston bado ni Yanga, ingawa Fiston ni mmoja wa Yanga. Umeona? Tuna wachezaji wengi, wote tumesajili. Kwa hiyo sasa akitoka Fiston bado kuna wachezaji wengine. Yanga tuna mastrika wengi. Umeona? Kwa hiyo akitoka Fiston bado tu tutaendelea kushinda. Na Yanga hachagui mtu wa kufunga. Mtu yoyote anakufunga. Umeona? Kwa hiyo sasa huyu aliyesema, tumeona upinzani wanakuambia kwamba Simba bila Chama sio Simba. Sasa ikiwa timu inamtegemea mtu mmoja, hapo hakuna timu. Warudi tena kwenye usajili.
Warudi tena kwenye usajili.
Warudi tena kwenye usajili. Kama wamemtegemea kwamba Chama ndio Simba, basi warudi kwenye usajili. Bado hawatafika katika malengo yao, hawatafikia.
Sasa tumeona mechi ya juzi amekosekana Fiston Kalala Mayele na imekuwa ni mechi tough sana, dakika za mwisho Faisal anakuja kupiga goli. Kwa nafasi yako kama kocha, unadhani kwenye safu ya ushambuliaji kwa Yanga sasa hivi haikosekana Mayele, ipo sawa kubaki Clement Mzize au kuna anatakiwa asajiliwe striker mwingine?
Yes, kuwa na mastrika moja, mbili mpaka tatu, hiyo nayo ni nzuri. Umeona? Maana mastrika ni binadamu. Leo wako vizuri, kesho wako vizuri. Kwa hiyo endapo atakosekana mmoja anaingia mwingine. Clement Mzize ni striker mzuri, ingawa bado ni mdogo, lakini bado tuna naye ni wa kwetu. Ndio maana alivyokosekana Fiston Mayele tukamweka Mzize, lakini kwa sababu Yanga hakuna ambaye tumemtambulisha huyu ndio mfungaji. Kwa akosekana Clement Mzize, akosekana Fiston Mayele, bado tunaendelea kushinda. Fiston yupo, nani Faisal yupo, Aziz Ki yupo. Ukishindwa, ukikosa kufungwa na hata na Aziz Ki, ukikosa kufungwa na Fiston Mayele, utafungwa basi na Kibwana Shomari. Ndio Yanga yetu ilivyo.
Mpaka sasa tayari raundi ya kwanza inaenda kuisha, Yanga anamaliza na mchezo wa mwisho tunaona hapo. Lakini mpaka raundi hii inaisha, wengi kwambia unipe jina la mchezaji mmoja awe mchezaji bora katika raundi hii ambayo inaisha sasa hivi mechi 15 hizi. Unampendekeza nani?
Ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa nini?
Kwa sababu ana, yani katika uchezaji ana kila kitu. Fiston anakupa kila kitu kwa. Ni mfungaji mzuri, lakini pia atakapopoteza mpira kama mshambuliaji lazima arudie mpira ili apeleke mashambulizi mbele.
Kuna mtu anaitwa Chama anatajwa sana.
Chama asimkatai, ni mchezaji. Umeona? Ni mchezaji. Lakini Chama huwa anakupa matokeo kulingana na mechi. Umeona? Mechi ikiwa tough kwake, Chama anapotea. Anapotea kabisa na unamkataa sio Chama. Na ukitaka kuligundua hilo, katika mechi ambazo tumecheza za dabi, Chama haonekani, huwa anatolewa. Kwamba Chama ana mechi zake. Umeona? Simkatai, ni mchezaji mzuri.
Tunaona ushindani mkubwa sana kati ya Moses Phiri na Fiston Kalala Mayele kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi kila mtu ana magoli 10. Unadhani raundi ya pili itapokuja hawa watu wape nafasi zaidi, au ni nani ambaye unamuona kutokana na kila mechi ana perform vizuri, nani unamuona kabisa anaenda kuchukua kiatu cha ushindaji bora?
Yaani kwa Phiri tunasema Phiri anatambaa, Mayele anakimbia. Umeona? Yeye kashinda mechi nani magoli mawili, si ndio? Mengine bwana wewe piga tu tunapewa. Katika magoli yote ya Mayele hakuna la penalty. Goli la penalty ni kupewa bwana yeye. Sasa utamfikiaje? Hebu chukua na wewe nenda pale. Umeona? Lakini Fiston Mayele huwa anashinda. Na mwendo anaotembea Phiri hamfiki Mayele. Umeona? Kwamba Mayele sikomelingana, nakupa tu hii mechi hajacheza iliyopita. Mechi anaokuja anapiga hat-trick. Alafu anamwambia mdogo wangu nifuate ndipo. Tunapeana tu mtihani. Bwana si umenifikia? Hebu tupige hatua. Hatua ya Phiri ni ya mtoto. Alafu hatua ya Fiston Mayele ni ya mtu mzima. Na Mayele katika ufungaji wake wote, hata ukiangalia msimu uliopita, magoli ya penalty hakuna.
Okay.
Umeona?
Yeye anashinda ndani. Haya magoli ya kumtafutia kwamba ili nimpate Mayele, ikipatikana penalty tumpe nani? Tumpe nani Fili. Waendelee kupeana, lakini kusema kwamba atatufikia. Na kiato hiki msimu uliopita ilikuwa ni bahati mbaya tu kumpa nani ndugu yangu wa Geita Gold Mpole, lakini Mayele kwa amekichukua. Lakini msimu huu kombe ni la kwetu. Kila kitu unachokijua cha hapa Tanzania ni cha kwetu. Hawa bado. Hawa bado. Na taendelea kusubiri.
Maneno machache kwa kocha Juma Mgunda, kocha ambaye ni mzaa mpaka sasa hivi. Simba inajinasibu kwamba amewapeleka hatua ya makundi kwenye klabu bingwa Afrika.
Tumpe kongole tu. Kama kocha mzawa tunampa heshima yake. Umeona? Maana makocha walikuja wazungu na nini wengine wakashindwa kuwafikisha. Lakini pia kwa sababu Mgunda ndugu yangu tunampa hongera. Aendelee kufanya juhudi, aendelee kuongeza juhudi zake, afike ambao anataka kuwafikisha ndugu zetu. Si hatukatai kwamba Simba kwamba tumuombee mabaya asifike sehemu fulani, yeye afike tu, lakini sisi tunafika zaidi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.